Aliyouweka katika nafsi yako, kwa sababu tunapokuwa ndani ya Kristo sisi tumekuwa kiumbe kipya. Ningeomba tusome Yohana 5:39.
5:39.
Ndio. Mpaka 44.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yanu, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Yes. Ndio. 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 Amen. Yesu Kristo alijua kwamba Wayahudi wale walikuwa wana sheria, na katika Wayahudi wale walikuwa na sheria 603, na wao sheria zao ndizo walikuwa wanazotumia kumhukumu mtu. Hata yule mwanamke ambaye walimfumania akizini, walimwambia kwamba kwa sheria ya Musa imetuamuru kumpiga mtu huyu mawe mpaka kumuua. Kwa sababu wale Wayahudi sheria walizokuwa wamezishika walikuwa wamezishika kwa ajili ya kuhukumu watu. Wao walikuwa wanaambia watu wasifanye, lakini wao walikuwa wanafanya kwa siri. Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia, kama hakuna mmojawapo ambaye hajawahi kufanya jambo kama hili, awe wa kwanza kuchukua jiwe. Lakini alipoinama anaandika, akainuka, hakuwaona, kwa sababu wale wamekuwa kama maafisa TAKUKURU. Wanaambiwa kwamba mkapambane na rushwa, lakini wako ambao sio waadilifu wanachukua rushwa, na wengi wanawalazimisha watu kuchukua rushwa kwa njia ya siri. Lakini Yesu Kristo alijua kwamba watu hawa wananiabudu bure tu, lakini katika mioyo yao hakuna upendo. Na mtu akishakosa upendo ndani ya moyo wake ni lazima ahukumu. Lakini kwa sisi ambayo Yesu Kristo ametuketisha katika ulimwengu wa kiroho, sisi hatuwezi kuhukumu, kwa sababu Warumi 8 amesema kabisa kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika nini? Kristo Yesu. Kwa sababu anajua katika Kristo Yesu akishakaa ndani yako, tazama wewe ni mwanga, tazama wewe ni nuru. Lazima katika boma yako uone nuru. Lazima katika watu unaoishi nao waone upendo na furaha ya kuishi na wewe. Kwa kuwa sisi wanadamu kimwili tunaweza tukasema hatuwezi tukawa sawa, lakini sisi hatuhesabu habari za kimwili. Sisi tunaenenda kwa roho, ambao hiyo roho ndio anayotoa matunda mema. Na mtu yoyote akikaa ndani yake lazima atazaa matunda mema. Na sisi lazima tuwe matunda mema, kwa sababu injili zetu tunazohubiri ni injili zenye baraka. Sisi ni watumishi ambao hatuneni laana, kwa sababu wale wanaonena laana wako chini ya sheria. Na ikiwa una laana lazima utanena laana. Lakini ukiwa umezaliwa kiroho, laana haiko ndani yako na huwezi kunena laana yoyote, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kuja akafa msalabani kwa ajili yako. Dhambi zako zote amechukua. Lakini nadhani kuna watu ambao kuna taarifa inawatesa sana ya neno dhambi, sababu watu wakishasikia neno dhambi, yani wanakuwa na hofu. Na watu wengine kama nilipokuwa huko, ukimhubiria injili usipotaja neno dhambi, yeye hajaridhika, kwa sababu bado ana taarifa za awali ambao tunasema zile zamani, zile za ujinga, ambao wanadamu walitunga sheria lakini Mungu akawapuuzia tu, akaona kama vile haoni, kwa sababu Mungu ana huruma. Ndio maana Mungu alipenda kufanya agano lingine la pili na Kristo, kwa sababu ikiwa Adam, dhambi iliingia ulimwenguni kwa Adam huyo huyo, lakini Mungu kwa kupenda ulimwengu alimtoa mwana wake wa pekee, akaja akafa msalabani mchana peupe tena uchi, akaiondoa dhambi. Ile hati tuliyokuwa nayo ya mashtaka ambayo ilikuwa inatuhukumu kwa hukumu zake, akaigongemelea msalabani, akaifuta. Kwa hiyo unaposikiliza neno la Yesu Kristo, inatakiwa utembee kifua mbele, ujue kwamba wewe Bwana amekuokoa na Bwana amekuweka sehemu ambayo amekuinua juu. Wewe ni wa roho, kwamba wewe hauna tena hukumu na huwezi kuhukumiwa, kwa sababu ile sheria ya Musa tumeikanyaga.
Sisi hatuko tena katika sheria, sisi tuko katika ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu ambao una furaha sana, lakini wale wanaokuwepo katika ulimwengu wa mwili.